Shalom watu wa Mungu, leo tumepata neema ya kujifunza. Tunaenda kuangalia njia nne za kujua ikiwa unasikiliza sauti ya Mungu. Wengi hatusikilizi sauti ya Mungu, ndio maana tunaenda sehemu ambayo sio, tunapata madhara duniani. Lakini tukijifunza kusikiliza sauti ya Mungu kwa upole kabisa, mambo yatabadilika. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo haiko kubwa. Sauti ya Mungu ni sauti ambayo inaweza ionekane kwenye ndoto, maono. Sauti ya Mungu inaweza ionekane kwenye mnongono ndani ya moyo wako kupitia hekima za kimaisha ambazo zinaenenda na misingi ya neno. Lakini pia sauti ya Mungu inapatikana kwenye neno. Sauti ya Mungu inapatikana kwenye fikra ambazo zinakwambia ufanye mapenzi ya Mungu. Sasa utajuaje kwamba sasa unasikiliza sauti ya Mungu? Kwanza, angalia mpokeaji wako. Mpokeaji wako ni nani? Ni roho yako. Ukisoma Yeremia 29:13 inasema hivi kwamba nanyi mtanitafuta na kunipata mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo moyo wako ndo mpokeaji wa sauti. Kwa hiyo sauti ya moyo wako ikiwa ina kiu na neno, ikiwa na kiu ya kumjua Mungu, ikiwa na kiu ya kumtukuza Mungu, ikiwa na kiu ya kumwabudu Mungu na kumwadhimisha, rafiki yangu, umevuka level ya kutosikiliza sauti ya Mungu. Sasa unataka kuisikiliza sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni ya utulivu. Sauti ya Mungu haina kelele kama inavyosema Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 12. Lakini pia tunaona sauti ya Mungu inavyonguruma kwa njia ya ajabu kwenye kitabu cha Ayubu 37:5. Sasa kitu cha pili unachotakiwa kujua au kufanya ni kutafuta mzunguko wake. Tafuta mzunguko wake. Mzunguko wa sauti ya Mungu unapatikana wapi? Ukisoma Yohana 14 anakuambia wanaijua sauti yake. Wanaijua sauti yake. Ina maana kondoo lazima wajue sauti ya mchungaji wao. Sasa ili usikilize sauti ya mchungaji wako ambaye ni Bwana Yesu, lazima ufate sheria yake. Sheria yake inasemaje? Kwamba lazima umwamini na kumkiri yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia utende matendo mema yanayompendeza. Ukifanya hayo, rafiki yangu, huko ndiko kusikiliza sauti ya Mungu. Wengi wanahisi unabii, wengi wanahisi maono, lakini ukifata kanuni na misingi ya Yesu Kristo, hapo jua ni sehemu ya pili ya kusikiliza sauti yake kwa usahihi kabisa. Lakini cha tatu nijifunze kutambua sauti yake. Kujifunza kutambua sauti yake, ukisoma kitabu cha Yohana 10:27 kinasema hivi, kondoo wangu huisikiliza sauti yangu. Kondoo wangu huisikiliza sauti yangu. Sasa sauti ya Mungu unaipataje? Kwa jinsi ya imani. Imani ni nini? Ni kuwa na uhakika ni bayana ya mambo yasiyoonekana, kusoma Waebrania 11:1. Lakini pia anakuambia hivi, imani huja kwa kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo tunaposikiliza neno la Kristo, tunamsikiliza Yesu Kristo mwenyewe. Kwa sababu kwenye kitabu cha Ufunuo kinaonyesha Yesu Kristo ni neno. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yohana 1:1-5 kinakwambia ndani ya hilo neno ndimo ulimokuwemo uzima. Lakini pia kwenye kitabu cha Mwanzo tunaona pasipo neno, ina maana neno ndo lilileta kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo sasa tukijifunza kufata neno lake, kusoma Biblia, kusoma maandiko matakatifu, kusikiliza mafundisho yanayomfundisha kwa roho na kweli, ndugu, hapo tumeanza kumsikiliza vizuri sana sauti yake. Ndio maana pia ukisoma Mathayo 17:5 anasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Kwa hiyo ukimsikiliza kupitia neno lake, ukimsikiliza kupitia mafundisho, ukimsikiliza kwa kufanya maisha matakatifu, ukimsikiliza kwa kujitoa kwa ajili ya Injili, kwa kueneza Injili na kuiacha dhambi, rafiki yangu, utaanza kufanya mambo makubwa. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ili usikilize sauti ya Mungu, lazima ulinganishe na neno lake. Jilinganishe na neno lake. Sauti yoyote unayoisikiliza ilinganishe na neno lake. Ni ndoto, ni maono, ni mafunuo, yalinganishe na neno. Ukienenda kwa jinsi ya mafunuo tu yako nje ya neno, umepotea. Timotheo wa pili 3:16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu ndio linalofaa kwa mafundisho. Lakini Neno lolote au fundisho lolote lisilo na pumzi ya Mungu, yani lisiloenda kulingana na maandiko na sauti ya neno la Mungu, ina maana hilo halifai. Ukilifundisha, hiyo ni hekima ya dunia ambao ni uongo, ambao mwisho wa mwisho ni kuangamia. Isaya 53:5 anakuambia kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa ujifunze kujua namna ya kulinganisha neno na kutembea katika mafundisho ambayo Yesu anataka uyafanikishe. Kwa hiyo sauti ya Mungu ipo kwenye neno lake, sauti ya Mungu ipo kwenye kutembea na imani, sauti ya Mungu ipo kwenye kufanya matendo mazuri yanakumpendeza Mungu, sauti ya Mungu ipo kwenye maamuzi sahihi ya kujitoa kwa ajili ya Injili. Sauti ya Mungu ipo kwenye kuwaelekeza watu kuziacha njia zisizofaa na kumwendea Mungu. Sauti ya Mungu ipo kwenye kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Sauti ya Mungu ipo kwenye kuichukia dunia na mambo yake. Maana maandiko yanasema ukiipenda dunia na mambo yake, wewe ni adui wa Mungu na wewe Mungu hayumo ndani yako. Na watenda dhambi ni watoto wa Ibilisi. Leo nimekufundisha haya rafiki yangu, anza kubadilika. Anza kujua kwamba kutafuta kusikiliza sauti ya Mungu kutakufanya uwe mtu mkuu, kutabadili historia ya maisha yako, kutakufanya uishi maisha ambayo hautojuta hapa duniani. Maisha ya watu wengi leo wanateseka, hawana mwelekeo, hawajui wafanyeje, kwa sababu ni wagumu sana kusikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya dunia yenye kelele kubwa inawatawala. Leo rafiki yangu, jifunze kusikiliza sauti, jifunze kuongeza spidi ya kumtafuta Mungu ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. We love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.